Naam, asante ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV. Ni muda kwa jana kipindi cha siasa ya leo ambapo tunazungumzia siasa, na tumepata fursa leo kama ilivyo ada kila siku. Mwendeshaji wa kipindi mimi Roger Seko Rafael nimepata fursa leo kuwa na mwaliko wangu ambaye ni mwananchi leader kabisa mjini Uvira, anaitwa Baraka Kagwa, ambaye tutakuwa tunazungumza naye maswali mawili kufuatana jinsi muonekano wa wafanya siasa wakati huu tunakuwa kwenye maandalizi ya mchakato wa uchaguzi. Bila kawia, ndugu watazamaji, acha tumukaribishe tena mwaliko wetu. Jambo tena, karibu mwaliko.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Ndio, nadhani ndio tulio kwa kwanza kufika ndani ya studio hii.
Ya kweli ni mara ya kwanza kabisa nafika humu na furahi sana kwa kunialika.
Ndio. Ndio.
Na shukuru nyinyi watangazaji wa hii MWK TV.
Haya, asante kabisa. Huenda tungependa kufahamu kwa sababu tuko katika wakati ambapo wafanyasiasa wanajiandaa sana, hawa wanapenda kukogotea ngambo yao. Nini haswa kwanza kazi ya mbunge kwanza, kazi ya mbunge ni nini? Ya deputy anaanza kuwa kitaifa kama vile wa kijimbo, kazi yake inakuwa ni nini haswa? Wale ambao hawajajua pende kujua sasa.
Ndiyo, nashukuru sana kwa hiyo swali. Kazi za mwanabunge kama vile watu wengi wanavyojua, mwanabunge kazi yake ni kufanya kazi ya kilalo kati ya serikali na sisi wananchi ambao tumebaki hapa kwenye ngazi ambayo tumemchagua.
Ndio.
Manake mwanajimbo nani mwanabunge kuna kazi ambayo anapeleka malalamiko ya raia kunivo kwenye walimchagua, anapeleka kwa ngazi za juu kwenye mkaaji mwenyewe hawezi kufika.
Ndio.
Pale nasema ni kwa ujumla.
Ndio.
Maana ile kufanya ile pont relais entre bakaaji na gouvernement ndio kazi mwanabunge principal anapasha fanya. Alors à part ile mwanabunge iko sa vile contrôleur, ni mtu mwenye ana contrôler government, ni mambo gani wanaofanya, kama ni vizuri wanafanya ama ni vibaya.
Ndio. Ndio.
Je, kuna rushwa ipaniwi? Ili ni kazi ya mwanabunge, kwa sababu par exemple hapa kwetu Uvira tuko na frontiere ya Kavimvira, kuko DGDA pale, kuko DGM pale, tuko na Poro, tuko na MAOCC ainsi de suite.
Ndio. OCC. Ndio.
Alors kazi ya député kwanza mwa ile maniveau anapasha vérifier ce que réellement kwa hiyo ma service za l'État wanafanya kazi kama vilivyo, kwa sababu mu article 197 ya constitution inapatia député ile prérogative ya kucontrôler ma établissement public, c'est-à-dire que kama mtu mwalileta par exemple anaingiza vitenge, lakini mu document yake wanamwandikia kama aliingiza ma papier mouchoir, mwanabunge anapaswa fuatilia ni kwa nini wamefanya hivyo, na anapeleka ile desiderata anapeleka kwa niveau national, kwa sababu wale waliofanya vile waadhibiwe vikali.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini vile mabitu hapa kwetu kwa vile wa député wanakuwa na ignorer ile article 197 ya constitution yenye inapatia wanabunge ile pouvoir ya kucontrôler gouvernement na maétablissement public zote zenye ziko mu entité. Kama sasa uko député national, maana una contrôler niveau ngazi ya republique mzima.
Ndio.
Kama uko député provincial, wewe unaishia tu kwenye jimbo ambao umechaguliwa.
Ndio.
À part ile, député anafanya kazi ku niveau kisha sasa contrôler sasa wale wa ministre, wale wa waziri.
Ndio.
C'est-à-dire que par exemple wakati una remarquer kama kuko ma problème ku niveau ya kwenye ulichaguliwa, unaenda kuona ule waziri mwenye kukule, unamwambia ile mabitu. Kama waziri atakuwa a répondre favorablement kwa ile madesiderata, wanamuinvite mara moya mu assemblée.
Ndio. Ndio.
À partir soit unaweza fanya motion, unaweza fanya interpellation, unaweza fanya question orale, unaweza fanya question écrite, ça dépend na gisi député atakuwa na apprécier gisi atainvite ule waziri ambaye anahusika na ile mambo ambayo anataka kufuatilia kabisa.
Ndio. Ndio.
Député aussi kuna kazi ya kuangalia eske mambo gisi watumishi wa serikali wanapokea, eske vraiment ina satisfaire kwa mabesoin zao.
Ndio. Ndio.
Par exemple walimu leo wako parmi watu ambao wanazaraulika sana ndani ya nchi.
Ndio.
Utaangalia mwanabunge wanapopata 21,000 dollars, mais kuna wengine wanapata 100 dollars. Alors kazi ya député wakati wanafanya ile loi de finance, parce que wakati loi de finance inafanyiwa inatoka kwa waziri mkuu, kwa premier ministre, bon, inapitaka kwanza ku budget na ku finance, inafika mpaka kwa premier ministre. Alors premier ministre na gouvernement yake wanakuya wanaleta wa assemblée, banafanya étude minutieuse juu ya ile loi ya finance, kuangalia kwa hii mwaka yenye tuko nayo, wasoda utapokea pesa fulani, hii fond fulani itakuwa alloué wa polisi, hii itakuwa alloué wa walimu, hii itakuwa alloué wa waganga.
Ndio. Ndio.
Lakini tunavyoona ikishafika wanaona kama montant yabo iko bien élevé, iko 21,000 dollars, walimu wanapokea 100 dollars, waganga wako ma 70, wengine wako ma 80, ebo kwao wanaishia pale.
Ndio.
Alors kazi ya mwanabunge wakati loi de finance inakia pale, wanapasha kuidécortiquer, wanamodifier kuangalia comment est-ce que Wataessayer pe kuéquilibrer maisha ya wananchi kwa presque sawa sawa. Kweli hatukusema kama walimu, askari ama wapolisi wako na mshahara mmoja sawa sawa na wadéputé, lakini wapasha na watia maconditions za mzuri zitapermettre wasomeshe watoto vizuri, waishi vizuri, kwa sababu nao wanapanga pia manyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Huku kwetu hatuna macamps militaires za ziko capable kusupporter wa militaire wote na wa polisi. C'est-à-dire nao ni wakaaji parce que wanaishi na sisi ndani ya mwingine, wanapasha watia maconditions zitapermettre quand même kuishi mzuri.
Ndiyo.
À part ile, député aussi anafanya kazi ya kupousser gouvernement kufanya maaction.
Ndiyo.
Ndio wakati unaona wa député wanakuya maaction mu ma vacances parlementaires, unakuja kuangalia ni nini yaendeke mwingine, barabara imeshaisha, hatuna mai ya Regideso, courant iko tabani.
Ndiyo.
Alors wa député wanakamata ile mabitu yote, wanafanya ka rapport, on appelle ça rapport ya vacances parlementaires, wanaipeleka kwenye bunge. Alors ku assemblée bakisha déposer pale ku bureau, bureau inafanya synthèse ya marapports zote za badéputé wote walidéposer, banaangalia alors quelles sont les priorités zinaweza fanyika kwanza kushinda zingine. Et puis kama wanakuwa kweli wanabunge ambao wako na ile wanajua nini wachaguliaka, wanafuatiliaga mpaka kisha kama ile vitu viko mu rapport ya vacances yake bilifatilika na bilitekelezwa.
Ndiyo.
C'est-à-dire que kazi yake haijilimite tu kia vacances na afanye ile rapport, hapana.
Ndiyo.
Anapaswa pia fuatilia, ahakikishe kama kweli ile rapport ambayo nilifanya ilifikia bon, niliandika trois éléments mu rapport, gouvernement il répondre ku rapport mbili, ku répondre ku ma éléments mbili.
Ndiyo.
Par exemple, kama unaandika ke Uvira tuko na besoin barabara, Uvira c'est parmi ma villes zenye ziko stratégiques za nchi.
Ndiyo.
Tuko na mipaka na nchi kama tatu nne hivi. Tuko karibu ya Burundi hapa, tuna mpaka na Tanzania, tuna mpaka na Zambia, tuko a quelques mètres na Rwanda.
Na Rwanda ndio.
Alors à partir ya ile déjà kisi tunazungumza na nyingine manchi, c'est-à-dire tunapaswa kuwa na recevoir ba visiteurs sana kutoka hizo nchi jirani.
Ndiyo.
Sasa gouvernement inapaswa jikaza Uvira ikuwe mwingine yenye kuna barabara za mzuri, ikuwe na mai iko permanent, ikuwe na moto ya mzuri, kwa sababu saa ule visiteur atakuya aone kama image ya nchi mzima.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana utaona kama tunatoka hapa una visiter Burundi, wanakwambia ah, Kongo hamkui barabara, wana ignore kama Kongo haiko tu Uvira, mais tellement que ni nchi yenye karibu ni vile iko karibu ya ma frontière, gouvernement pasha jikaza comment est-ce qu'il entretenir Uvira iko na ka image kenye kana refléter nchi mzima.
Ndiyo.
Voilà, au moins en quelque sorte beaucoup ingine maelema za miko ile kazi ya député na pasha fanya, mais pale mpe na essayer un peu kurésumer compte tenu na wakati.
Na wakati mwingine umesema kwamba ana kazi vile vile ya kuwa kilalo kama vile mbunge anaweza kuwa raia na serikali kuu, yani government, gouvernement central.
Ndio.
Inaweza maanisha nini haswa pale?
Ndio kukua kilalo na government ni ile nilikuwa nishasema kama wakati wakaaji wako na shida fulani, alors mie sa vile Espoir Baraka sitatoka Uvira niende kwa premier ministre mwambie kama no, Uvira tuko na problème fulani.
Ndio. Ndio.
Alors mwanabunge anafanya ile kazi, mimi nachukua ile mambo ambayo niko nayo naipatia mwanabunge, mwanabunge anaenda kuona ule waziri ambaye anayehusika pale.
Ndio.
Déjà unajouer rôle entre kilalo entre gouvernement na government, au kuko projet yenye gouvernement, parce que bon, ile kadri ya kilalo haiko tu si ndio tunapaswa patia government malalamiko, na aussi kunaweza kuwa ma projet za gouvernement itafanya pour que gouvernement zikuwe consommer au zikuwe bien accepté mwingine, gouvernement inapasha pitia sama ba député, inaonyesha ba député mbona mfanye sensibilisation kwenye tuko natafanya.
Ndio.
Par exemple, wakati ya tunafanya banafanya vaccin ya choléra par exemple, il fallait une délégation ya gouvernement iko mixé na ba député baki kwanza baoneshe batu kama hii vaccin biko taka bapatia haiko ya corona, haiko ya kuwaua, haiko, hapana, ni biko taka basaidia mukuwe kama mprévenir hii ugonjwa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona pale député anafanya rôle ya pont, mais haiko sisi raia ndio tunapatia serikali malalamiko, mais ni serikali ndio inatufaire consommer kitu kenye ebo wanasupposer kama bakikia nakio directement bila kusensibiliser haitachukuliwa vizuri na sisi wakaaji.
Ndio. Ndio.
Voilà en quelque sorte comment est-ce que député anafanya ile rôle ya pont entre gouvernement na wakaaji.
Kuna yengine ambao wakugusia wenda wanasemaga kwamba député anakuwa na ingine kazi ambayo ni kuvoter maloi. Unaweza ukasema nini kuhusu hayo raia wangependa kufahamu?
Ndiyo, ile c'est parmi ma loi, ma prérogative ama kazi kabisa kubwa ambayo député mwanabunge anapasha kuwa nayo.
Ndio.
Inawezekana ni picha kuisema ile kuvoter masheria, manake namna gani Mkongo, mconstitution ya nchi wanaandika kama enseignement primaire inapasha kuwa ya bure, soins de santé kwa watoto, prise en charge ya bafemme enceinte inapasha kuwa ya bure.
Ndio. Ndio.
Ile ni sheria ambayo imetungwa na wanabunge na bale ba législateur, parce que ba député biko considéré comme ba législateur, c'est-à-dire ba créateur ya masheria.
Ndio. Ndio.
Alors wakati wana créer, wanasupposer kama nikitunga hii sheria hivi eke inapita mu assemblée, inaweza saidia wakaji wa nchi.
Ndio.
Kwa mfano, kuko wakati mwa walitafuta initier loi kusema kama désormais
Watakuwa wanaoa vijana 500, $500 wanawake.
Watakuwa naoa wabinti, mabinti dala 200 au 500.
Ndio. Ndio, $500.
Ule député alisupposaka kama ile sheria ikipita itasaidia sisi wa célibataire, eh?
Daniel Mbau. Ndio. Ndio.
Daniel ni elimu si wa wapi, eh?
Ndio, Daniel Mbau. Ndio.
Voilà, itasaidia wa célibataire kuoa parce que basha kamata sa vile dot inakuwa sa vile affaire, kitu kimoja kenye batakuwa naanza churuza.
Ndio.
Alors unaona kama wanaelemea wakaaji, yaka suppose kama bakisharéduire ile dot, ile nani, ba fixe montant iko fixe juu ya kudoter, itasaidia wakaaji. Na par exemple kwa assemblée provinciale kusha kuwa kuko député mwaza initié la kusema kama désormais Sud Kivu mabare, makanisa, manini zisikuwe napiga muziki ya kutambuka nyumba yenye kwamo.
Ndio.
C'est-à-dire que kama mko na kanisa, il faut mtie sonorisation yenye haita déranger jirani mwiko karibu ya kanisa.
Ndio.
Kama mko na nganda, musipige muziki itatoka mnganda idéranger mtu mwenye haiko concerné na muziki yenyu.
Ndio.
Una comprendre? Ile ni sheria yenye na suppose kama no huku kwetu ces derniers temps hata 8 heures unasikia muziki kunalia.
Inaweza kasaidia. Ndio.
Unasikia yele lele lele. Mtoto yuko anajifunza mnyumba na huku ile ile ile.
Ndio.
Alors akasupposer kama ile sheria itasaidia un peu ku reformuler ama ku rééduquer tena wakaaji wa jouer quand même bien na kila mtu na kile kinye anapaswa fanya.
Ndio.
Voilà en quoi est-ce que député anza fanya iko sa vile considérer sa vile ba législateur ama watu ambao wanatunga sheria.
Na tungependa kufahamu sasa, tuko katika wakati wa kujiandaa, wafanya siasa wanajiandaa na wengine ambao walikuwa hawako wabunge. Na ni nani hasa wanapaswa kuwa mbunge kwanza kupostuler kwa candidature? Je, ni kila mtu tu ambao unaweza kutoka porini, nimepata pesa yangu ya kulipa caution na mtu anaingia anakuwa mbunge ama aje?
Mbo ile unasema ni kweli, haiko kila mtu njoo anapasha lamuka leo kesho kesho yake anakuwa mbunge, kwa sababu watu peut-être wankamataka kibunge tofauti na gisi kweli mbunge mwenyewe anapasha kuwa.
Anaona $21,000.
Parce que mbo kama ni course ya $21,000, maana kila mtu anapasha postuler parce que hakuna machukia franga.
Ndio.
Mais kama uko nasema kama na postuler parce que nataka nisaidie wakaaji, kwa ma critères fulani zinapasha réaliser pour que uprésenter candidature yako pale. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, uko pale hauyapataka hata siku moja ya kusema mbele ya watu, utakuwa mwanabunge je wakati haujui?
Ndio. Ndio.
Maana mbo parce que kuna watu kweli Mungu tu atumie anatumba vile, kuna watu ambao wakimtia mbele ya watu waseme kwake kabisa ni vigumu sana.
Ndio.
Au kusoma, haujui Kifaransa vizuri, utapostuler namna gani?
Ndio.
Haujifanyaki simple, c'est-à-dire unakaribia watu facilement, mtu anza kuaborder facilement bila kupitia maacrobatie za mingi, utakuwa mwanabunge namna gani?
Ndio.
Kwa sababu sisi tulisema kazi ya député unajikuta kama ni mtu mwenye anapoja jikaza kwanza, anakuwa karibu sana na raia.
Na raia. Ndio.
Alors kama weye haurealize kwanza ile critère ya kwanza ya kuwa karibu na raia, bo parce que tu te crois kama uko na franga hautaki karibia vingine, haupashi kuwa mwanabunge.
Ndio.
Kama hauenezi kanuni za masomo, hein, hauyu parler bien français ama mbo malangue nationale, c'est vrai banatumikisha kama assemblée ama uko contre kuzitumikisha, mais mkitiria huko kwetu Mkongo kama député anasema Kiswahili mu assemblée, utasikia kwa mcheka.
Ndio. Ndio, wanamcheka kabisa.
Ona kuni député mwenyewe bo iko na employé à tort à travers manani za français, grammaire, ma vocabulaire, unasikia kunyuma kuko ba député wengine biko na siffler ama ba assistant biko na assistant biko na assister mu plénière biko na siffler.
Ndio.
C'est-à-dire que unapaswa kuwa d'abord na expression verbale iko courante yenye bakikuita ku micro journaliste na kuinviter bajirasiri, kama utasema kama ni Kiswahili yako utasema kikwe kizuri, kama ni français utasema ikwe nzuri.
Ndio. Ndio. Yuko mzuri.
Na aussi unapaswa kwa mtu mwenye huko kwanza na souci uko animé na ile bonne foi ya kutumikia raia bila kutegemea ile masalaire yenye pole mama ba député bako napata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana utakuta mbo tellement que tout le monde est animé par l'argent, kila mtu franga franga, unakuta pole mama tuko na 256 candidatures de députation nationale, wanatafuta watu waine, unakuja 256, 256.
Ndio. Nyingi sana. Ndio.
Manake kutakuwa kwanza 252 bibasha kosa.
Basha kosa, ndio, ndio.
Sifo tu bapite baine bikuwe sasa mfanye campagne yae kutafuta tu baine 256 batakuwa ba malere waine wanaenda ku province kuko 377 candidats, wanatafuta watu watano hapa mjini Uvira, ndugu yangu.
Ndio, wapite waine tu. Ndio. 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 Hapa mjini Uvira.
C'est-à-dire que utacomprendre kama bumavua batabugabula gabula kuko mtu mwenye yeye apale mwavini yake, wakishasema jina yake hakuna kune kunajulikana.
Hakuna.
Ah, ndio nakuta mtu maake batu ba député balipostuler ba mingi, hatuyui balitokea wapi, hatuyui kwa nimena nini, na mtu mwenye hatuyasikia hata siku anasema hata kilio unasikia na atapostuler.
Ndio. Ndio.
Alors c'est demande mtu atenda fanya nini Kinshasa.
Ndio.
Imaginez mtu mwenye tu as de l'argent, uko commerçant, usha émerger sana mu commerce, kweli watu wanakupenda kwa sababu ile commerce yako, tunaenda kunani yako, tuna consommer ma produits yako mzuri, mais unakuja postuler kesho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Est-ce que réellement uko sûr kama zile pesa ambazo unamiliki na kazi za mwanabunge zitaambatana vizuri kweli?
Ndio.
Point d'interrogation.
Ndiyo.
Wanasema kama mbo sisi tunasaidia wakati mko na magumu, kilio, tunauza macercueil. Est-ce que réellement kazi ya mwanabunge au juu mtu usaidie wengine futu kwa député ndio kuna panda macercueil? Moi, je connais un certain philanthrope wanaita Abed Achour.
Ndiyo.
Il n'est pas politicien, c'est un commerçant.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais wakisema waite watu ambao wanasaidia watu mu République démocratique du Congo, ule grand anaweza kuwa wa kwanza au wa pili.
Ndiyo.
Kwa sababu bo kama kulikuwa mtu mwenye alimarquer ka histoire kadogo Kinshasa, mwenye ko mu difficulté ya franga, Abed Achour anamletaka na mtima kwa mzuri, anafungulia magasin et puis il n'a pas des ambitions politiques.
Ndiyo.
C'est-à-dire ni mtu mwenye anasema kama mie niko philanthrope, mtu mwenye anapana kitu bila kuespérer quelque chose en retour.
Ndiyo. Ndiyo.
Alors un commerçant, mtu mwenye kuna iko animé na ile esprit ya commerce. Ushafanya campagne, una dépenser 300 000 dollars yako. Unapita mwanabunge. Akili yako ya kwanza sonda Kinshasa ni kwanza nirudishe ile kiwango changu cha pesa ambacho nimekidépenser mu campagne.
Franga sangu. Nime ndiyo.
Kukishakiaka kitu kwa corruption, huwa atapisha kitu, wanasema mbo désormais kila député atapata 50 000 50 000, unapiga hesabu ngamala 300 000 no munda. Nikamate kwanza ile 50 000 ifunike kabisa kwanza kapengo kadogo.
Ndiyo. Ndiyo.
C'est-à-dire weye mweye ni commerce tu. C'est-à-dire tunapasha jikaza kama tufanye part des choses. Qu'un commerçant avec commerçant et politicien avec politicien.
Ndiyo.
Alors tunasema kazi ya mwanabunge ni kutunga sheria. Huo wa kusoma utajua kutunga sheria namna gani? Kwa sababu juu utunge sheria kwanza ukuwe na ile kwanza akili, ukuwe na ile capacité ya kuréfléchir, ya innovation, kusema kama hapa sasa nishaleta haka na kapisha kanipita maétapes fulani katabutire ku point fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mais wewe ile akili hauna.
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu alituumba sasa nisema kuna watu ambao wamesoma sana.
Ndiyo.
Mais kuna ambao ni watajiri mais hawakusoma.
Ndiyo.
Kwa sababu yeye akili yake ni commerce.
Ndiyo.
Vraiment na yeye akisharangua kitu kia $5, anaweza kiusha hata 15 na faidike ile $10.
Ndiyo.
Na kuna wengine mwenye ukishampatia ile kitu kilisha 5, alirangua 5, akiuzisha 15 anashindwa.
Ndiyo.
Anakiombesha mkatre kwa sababu wewe una akili ya commerce.
Ndiyo.
Sasa tunapaswa achana makazi au wafanye kazi zao au wengine wafanye kazi zao. C'est pourquoi mimi niko toujours na condamnaka hii nani sheria mpya baleta kusema kama pour que parti i aligner ba candidat, il faut eneze ile seuil ya 60%. Ça, c'est encourager le candidat faible postuler.
Ndiyo.
Ndio utakuta watu wenye même parti na kama autorité morale ya Afrika Uvira, ils n'ont pas quelqu'un Uvira, mais unasikia wanaita Espoir Baraka, ewa nisikie kama naona sema sema kwa radio pale bwana, kuya na wewe tusaidie postuler tu pale.
Na wamjui hata autorité
Ewa mimi naona sasa vile si kwa kupostuler, stenza masauti zenye mnalomba, hapana, tia tu pale basi iko tafuta baneze ile nombre ya candidat yenye inahitajika.
wanatumana caution tayari. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio unakuta watu wanakia sasa mvula 376 députation provinciale, 256 pour députation nationale, à moins que il y a certains partis zenye ziko éliminé juu ya kutokueneza seuil ya recevabilité ya liste.
Ndiyo.
Ndio tunachunga cour constitutionnelle ku niveau ya Kinshasa ipane liste définitive ya députés nationaux benye batakuwa maintenu, mais je ne pense pas que batakuwa moins ya 200.
Ndiyo.
Alors kufuata kwa tafuta watu waine wakuje 200, tunachunga kama déjà il y a déjà un problème pale ndani.
Ishakuwa ni hatari hapo. Ni swala.
Ah voilà, ndio maana watu wanapaswa jikaza na mkuchagua waangalie aussi nani ana mérite, qui mérite réellement kutureprésenter Kinshasa ama Bukavu, na nani mwenye mérite mwatabaki kwa fa commerce zake hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio ile.
Ni swala la kujiuliza kwamba eske wanakimbilia $21,000 ama aje. Na kuna swali lingine ambalo ningependa kujua. Hii wakati kama vile umetoka kusema hapo kwamba kuna wabunge ambao ni wadéputé wenyewe wako na pana pana misaada sana kutanisha kuvilio wenyewe wanakuwa wa kwanza. Je, zile mazawadi zinakuwa wanapatia raia kweli? Kwa upande wako kama vile mwananchi, unaona kweli zinaweza convaincre raia kweli wanawachagua vizuri?
C'est vrai, bon, ile ma acte ya macharité banafanyaka kuko banakuwaka convaincu juu ya ile parce que mtu mwenye anadépenser ile mafranga yake mingi sana, la première des choses kwanza atakuwa jina yake itajulikana nafasi yote, parce que na parmi ma critères kusema kama mtu kabisa umérite kabisa kukua élu ama watu wasikike na bakuvote sana, il faut wafahamu kwanza nani batavote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alors plus una dépenser sana, uko na vendre jina, no una franga ziko na dépenser, mais en contrepartie watu wanakuyua.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais kibaya tu kia kile ile watu wanakipanaka juu tu ya vote, parce que uta comprendre kama hii wakati tuko amo gisi tuko wakati ya année électorale, ma misaada hizo za mingi, mais mu janvier après élection, wale ambao wamekosa na wale ambao wamepita watakuwa na ka réticence tena kia ku poser le même acte ki wakati walikuwa na poser wakati kwa campagne électorale.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio utakuta mtu tulipata kilio mquartier, bon, gisi tu période ya campagne électorale tunapata cercueil mbili, huyu anasema mimi ndauza cercueil, una mimi ndauza cercueil, mais mnapata ile ile kilio mwa ile quartier, voire même mwa ile famille. Mu janvier après élection unakuta ye Tama il faut famille ndio sore uze mambao tupeleke kwa menuisier arande rande atumuunganishe unganishe ndio tuzike mtu.
Ndio. Ndio.
Alors c'est-à-dire que batu wanakujaka kweli hawana nia ya kusaidia en réalité, mais biko mwa l'esprit je dépense 10 000, kesho ndapata 21 000 kumwezi, après mwaka mzima ni ma 1 million quelque chose, après ile 5 ans ni ma 1 million quelque chose, facilement nilifaidika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Njo ile.
Sawa, na vile vile tungependa kufahamu haswa wakati huu wa uchaguzi, kwa upande wako na jinsi CENI ilivyoweza leta ile sheria kusema kwamba wanamke bakuwe na privilégié, kukikuwa 50% wanamke, CENI itapunguza caution. Je, ile swala kwa upande wako ni ya kusoutenir na umeona aje kufuatana na jinsi CENI ilizungumza hivi?
Ndio ile kusema kama kuexempter, c'est-à-dire liste yenye iko na 50% femme, 50% homme, s'il paie caution. Bon, c'est vrai, l'idée est bonne, mais ni kutia mkichwa wanaume, kutia mkichwa wanamke kama kuko bamwe biko supérieur kushinda bengine.
Ndio. Ndio.
Mais par contre comme mwanamke, bon, il femme, homme, tu tuko sawa sawa, bangicheka tu mkwe ba 5, mkwe ba combien, mkwe homme ou femme, vous payez seulement la caution.
Ndio.
Je pense ile ngisaidia badada kukua mkichwa kwa kama nabo biko prise en même considération que wengine batu. Mais ile kukua ma mesure ziko tellement exceptionnel uniquement juu yao, ça aussi ni kubaonesha kama kuko tu catégorie moja iko supérieure kwa wengine.
Ndio.
C'est-à-dire mimi siwezi appuyer ile nani ya CENI.
Ndio.
Yeah.
Na nini shauri yako ambao unaweza ukatolea kwa wafanyasiasa ambao wanakutanisha wakienda ku meeting yao, anakuwa sasa vile kama maneno namuisha, anaanza kuwa anatukana wengine wafanya siasa, inakuwa kama vile message ya ene, angalia mtu fulani alifanya swali kitu fulani, mtu fulani amefanya kitu fulani. Nadhani ni vitu ambavyo tunawahi kushuhudia hapa tu kwa wageni wa masuala hiyo. Unaweza ukasema nini shauri lako kwa wale wafanya siasa? Je, ni siasa ambayo iko kidogo sana ama aje, ama anakuwa anakosewa na maneno ya kuambia raia?
Bo politicien mwenye ole kufanya meeting, ole autupie batu vitawasaidia ama vitapousse kusema kama wamchague yeo, wanaenda mtu ya kutukanana.
Ndio. Ndio.
Moi je pense qu'il ni manque ya maturité na déjà mtu sa ule hamérite kuchaguliwa, kwa sababu tunasema kila siku kama pour que tu espérer kupata quelque chose mbali betu, banapasha kwanza na kale ka cohésion, banapasha kuwa na umoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alors kama déjà à partir ya campagne kulikuwa malumbano, candidat X hawasemeshani na candidat Y, huyu na huyu hawasemeshani, si huyu na nani hawasemeshani, même si sasa mnapata neema nyinyi wote wawili mlikuwa chambana mnapita, vous pensez que sasa mtakuwa nasemeshana?
Ndio.
Hapana. Alors kutakuwa kitu kenye kinalomba peut-être concours ya badéputé bote ba Uvira, mais tellement que mko déjà divisé, hein, hakitafanyika.
Ndio.
Huyu mmoja kuna pousser kitu kifanyike, mwingine anapousser kisifanyike. Manake je, député anasema kama ewa ndio na ministre wa infrastructure, tuangalie kama eske tutafanya lobbying tupate barabara Uvira.
Ndio. Ndio.
Kuko mwingine tena anambia si yeah, una ule bwana sasa, ule bwana anachambaka wale wa bwana. Anachambaka bila yenyu.
Ndio.
Ukishampatia tu nani déjà mnampatia tu mfu kubachamba sana mwingine.
Ndio.
Ah, mambo ule député yeah, ule akwaki mzuri ule.
Ndio.
Bile vyote walikwambia pale vya bongo. Uvira tuko bien, hatuna besoin barabara Uvira. Tuko plutôt na besoin ya mai.
Ndio.
On a comprendre, c'est-à-dire que mtu wewe unafanya kitu juu kikwe Uvira, mais il y a une autre qui passe derrière kwa mgongo yako, iko nafanya, iko nasema contraire yenye wewe ulienda plaider.
Ndio.
C'est-à-dire tunapasha jikaza ki wakati tutachagula watu, chagula watu ambao wako na ile cohésion sociale, wako unis, tuyue kama munaenda mnasikilizana juu kesho tupate manufaa vile ambayo tumewatumia kule Kinshasa.
Asante sana. Huenda katika dakika 5 ambazo zinasalia, unaweza kusema neno lako la mwisho, unaweza kutolea kwa wale watazamaji wetu wa channel yetu ya MWK TV na wale raia ambao haswa wanapangilia na wanajituma kabisa mwezi wa 12 tuchague mbunge ambaye anaweza hitajika. Wewe ushauri wako unaweza kutoa aje hasa?
Ndio ushauri wangu kwa wakaaji wa vile na territoire ya Uvira ama wapendelezi wote wa hii chaîne yetu ambayo mnatukiliza hako, ni kuambia kama ni wakati wa mabadiliko.
Ndio. Ndio. Ndio.
C'est-à-dire que avenir ya nchi wanatupatia nao mikono.
Ndio.
Ni sisi ndio tuamue tutafanya je nchi yetu ya kesho. Je, tunakubali tena tubaki katika hii malumbano ambayo tuko nayo kwa leo ama tubadili mambo?
Ndio. Ndio.
Alors kama mnasema kama no, mko satisfait na ambao wanabunge wanafanya na wengine wote, au tuwache tena waendelee. C'est-à-dire tuwarikundire wale wale ambao tumechagua tuwarudishe tena.
Ndio.
Kama kweli tuko animene ile siku sema kama tubadilishe vitu, Tubadilishe vitu, tutume watu wapya ambao watokea na souffle ya mpya, Kwa sababu mu principe ya alternance kama mtu akuweza unambadilishaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama match ya football. Mchezaji ambaye tayari ameshachoka na mtoshaga wanachama mwingine mpya.
Ndio.
Ili waangalie kama eske watarenforcer équipe, walete souffle ya mpya. C'est-à-dire tujikaze tuchague watu ambao watakuwa capable kufanya ile matasha ama mafonction za mwanabunge anapaswa kufanya, kwa sababu Uvira tunufaike na législature ya 2024. Mtangalia image, sisi tumezaliwa hapa Uvira, Tukiangalia image ya Uvira wakati tunazaliwa na sasa, ole mwingine iendelee kupendeza, mwingine kuendelea na titimia chini chini, pole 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 pole.
Ndio.
Alors tuangalie comment est-ce que tutachagula wanabunge ambao wana mérite kuitwa wanabunge.
Ndio.
Hapana mutu mwenye il apparaît avec anaparaître na kafasi kakutumate juu atutosha kwa masauti, mais une fois tunampatia masauti anaenda mahera yohe, maana anaenda na hata rudia tena.
Ndio. Ndio.
Il faut tuchanger les cultures, tuangalie comment est-ce que tutaapporter souffle ya mpya, tuangalie est-ce que équipe ya mpya et au niveau provincial et au niveau national, tuvute ambao watu kweli wataenda kule kwa kututumikia kinaganaga. Ile esprit ya kusema kama no tuvote watoto wa bosi njo wale abata shtuka franga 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 sikwake na mwanashtuka na mwashtukaki, parce que Uvira tushavote batoto ya babosi benye waenda kule me anabakia kimeme miaka 5 hata semaka kitu au akusaidia Uvira kitu au akufanyaka hata initiative fulani.
Ndio. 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 Ndio.
Mais tuvote watu mwenye wanaweka kama tunavote parce que kesho yake anza leta maendeleo ndani ya jimbo letu la ndani ya nani ya mji wetu wa Uvira.
Ya mji. Je, una malengo yote ya kisiasa?
Mimi sina malengo kisiasa ndugu yangu.
Ndio.
Sinaiwa kama sisi onela tuko pale juu ya kuaccompagner wenye wako déjà, mais sinon on se dit que non, hatutakimbilia si vote kupostuler wakati hatuyasema kama c'est le moment alors tupostuler na sisi tusaidie Uvira.
Ndio. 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 Ndio.
Tunacho kwanza wale ambao wamejiprésenter wajiprésenter waende tuone watafanya nini. Après ebo tutaangalia kama na sisi tutadécider kama no na sisi tutie watu wakaaji watatupatia ile confiance, non on va mettre, mais kwa sasa tuna malengo yote kisiasa ndugu mtangazaji.
Tunakushukuru.
Mimi ndio nawashukuru sana.
Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, na hapa ndipo tunamalisha kipindi cha siasa ya leo ambayo tumezungumzia mawili matatu kwa kuchangia hili kutoa ushauri haswa kwa wale ambao wanapendelea kuwa wanabunge lakini hawajajua kazi ya mwanabunge. Nadhani umesikia mengi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV, Mwana Wekaya TV. Mimi naitwa Rafael Sekoroje, nyuma ya kamera alikuwa na GBM. Asante kwa muda wako.